There is a saying that opportunity is not a guest that comes by chance to anyone who waits, but a precious visitor that comes to those who prepare themselves and create it.
Kuna msemo ambao unasema fursa si mgeni ambaye anakuja kibahati kwa yeyote tu ambaye anangoja, lakini fursa ni mgeni wa thamana sana, anakuja tu kwa wale ambao wamejiandaa na wale ambao wanaitafuta.
In the Olympia Museum in Greece, there stands a statue titled Opportunity, created by the ancient Greek sculptor Lysippus. Its appearance is very strange. It has a thick hair on the front of its head, is bald on the back, and has wings on its feet.
Kwenye jumba la hifadhi la historia ya Olympia kule Ugiriki, kuna mnara wa sanamu inayoitwa Fursa, Opportunity, na ilitengenezwa na mchongaji wa kale wa Kigiriki anaitwa Lysippus, na muonekano wa sanamu hii si wa kawaida, la shangaza, kwa sababu pale mbele ya kichwa nywele nzito, lakini nyuma ni kipara, na kisha ako na mbawa kwenye mguu wake.
Below the statue, it is said that the following inscription is written, in which opportunity introduces itself.
Na chini ya mnara ule wa sanamu inasemekana kuna maandishi ambayo yameandikwa ni kana kwamba sanamu huyu anaitwa Fursa anajitambulisha.
First, the reason my front hair is thick is so that people can easily grasp me when they see me.
Maandishi ya kwanza inasema sababu ya mbele yangu kuwa na nywele nzito ndio watu waweze kunishika kwa urahisi wanaponiona.
Second, the reason the back of my head is bald is so that once I have passed, I cannot be grasped again.
Na ya pili imeandika sababu ya nyuma ya kichwa changu kuwa kipara ni nikishapita hakuna mtu anaweza nishika.
Third, the reason I have wings on my feet is so that I may disappear as quickly as possible.
Na ya tatu imeandika sababu ya mimi kuwa na mbawa kwenye miguu yangu ni ya kuniwezesha nipotee haraka iwezekanavyo.
Simply put, opportunity is easy to seize when it is in front of you, but once it turns its back, there is nothing to hold on to, making it easy to miss.
Kwa ufupi ni kusema ya kwamba fursa ni rahisi sana kunyakua ikiwa mbele yako, lakini bora tu imeshaondoka imeenda nyuma, basi hauwezi ishika tena na ni rahisi uikose.
In today's passage, we see the people of Nazareth, Jesus' hometown from his childhood. Among them appear two kinds of people, those who seized the opportunity well and those who missed it.
Katika andiko la leo tunaona Wanazareti, watu ambao walikuwa katika muji wa nyumbani kwa Yesu alikotoka tangu utotoni mwake, na kati ya hao Wanazareti tunapata watu aina mbili. Kuna wale ambao walinyakua fursa vizuri na kuna wale ambao waliikosa.
In verse 3, the people who rejected Jesus are those who missed the opportunity to receive healing and blessing through him. While in verse 5, the few sick people are those who seized the opportunity for healing and blessing.
Katika mstari wa 3 wa leo, watu ambao walimkataa Yesu ndio wale ambao walipoteza fursa ya kupokea uponyaji na baraka kupitia Yesu. Lakini kwenye mstari wa 5, wale wagonjwa wachache ni wale ambao walinyakua fursa ya uponyaji na baraka.
The past year has been filled with opportunities that the Lord gave us day by day. Over the course of the year, there are those who receive the blessing by making good use of opportunities. And there are also those who missed opportunities and wasted the time helplessly.
Katika mwaka huu ambao unakaribia kuisha, ni mwaka ambao ulijazwa na fursa nyingi kutoka kwa Bwana siku baada nyingine, Na katika mwaka huu wote kuna wale ambao walipokea baraka kwa kutumia vizuri fursa hizo, na kuna wale ambao walikosa fursa zile wakatumia wakati kwa kuipoteza.
As the year 2025 is now almost over, there may be regret over not having seized the opportunities for blessing and answers. Yet, in order for you and me to seize the opportunities of the newly approaching year 2026, on the last Sunday, I delivered a message under the title, To Seize a New Opportunity.
Na mwaka huu wa 2025 unapokaribia kumalizika, basi kunaweza kuwa na wengine pengine wako na majuto kwa sababu kuna fursa za baraka na majibu haukuzinyakua zikakupita, lakini ndio kwamba wewe na mimi tunyakue fursa ambazo zinakuja kwenye mwaka mpya ujao wa 2026. Ndio maana katika Jumapili hii ya mwisho nimeamua niwape ujumbe kwa mada ya kunyakua fursa mpya.
Firstly, Jesus is the opportunity for salvation and eternal life, the opportunity for the solution of problems and the opportunity for peace and blessing. Therefore, we must not miss this opportunity, but be sure to seize it.
Jambo la kwanza, Yesu ni fursa ya wokovu na uzima wa milele. Yesu ni fursa ya suluhisho kwa matatizo. Yesu ni fursa ya amani na baraka. Kwa hivyo tusikose fursa hii, tuhakikishe tumeinyakua.
Jesus visited Nazareth, the hometown where he had grown up in his childhood, went into the synagogue on the Sabbath, taught the word, and performed mighty works.
Yesu alitembelea Nazareti, nyumbani kwake alikotoka, pahali ambapo alilelewa kuanzia utotoni, akaingia katika sinagogi siku ya Sabato, na pale ndani akafunza neno la Mungu na akaonyesha kazi za ajabu za miujiza.
Today's main scripture verse 1 to 2 says, read it together.
Mstari wa kwanza na wa pili wa leo, hebu tusome kwa pamoja.
Okay. Jesus
Jesus left there and went to his hometown, accompanied by his disciples. When the Sabbath came, he began to teach in the synagogue, and many who heard him were amazed. "Where did this man get these things?" They asked. "What's this wisdom that has been given him? What are these remarkable miracles he is performing?"
At the time, Nazareth was an extremely underdeveloped rural area.
Wakati huo Nazareti ilikuwa ni eneo la mashambani, eneo ambayo haijaendelea vile.
In the Gospel of John as well, when Philip introduced Jesus to Nathanael, saying that he was the Messiah, Nathanael responded in John chapter 1 verse 46 saying, "Nazareth, can anything good come from there?"
Katika Injili ya Yohana vile vile, wakati Filipo alikuwa anatambulisha Yesu kwa Nathanaeli, alimwambia kuhusu Masihi, na kisha Nathanaeli akajibu kwenye Yohana 1:46 akisema, "Nazareti, je, kitu chochote chema chaweza kutoka Nazareti?"
Jesus of Nazareth means that Jesus was from Nazareth with the place name attached. They looked down on him, thinking, what great person could come out of a place like Nazareth? What was expecting could possibly happen in such a backward region?
Yesu alikuwa anaitwa Yesu Mnazareti. Hiyo ni kumaanisha Yesu anayetoka Nazareti, kwa sababu jina la pahali anatoka limeshikanishwa kwenye jina lake. Na kwa hivyo wakawa wanamdharau, wakimtazama, wakifikiria, mtu mkuu awezaje kutoka kwenye eneo la Nazareti? Nini cha maana vile kitatoka kwenye eneo hili la chini?
From Nathanael's single remark, we can see how a stagnant and underdeveloped region of Nazareth was.
Na kutokana na tamshi hili moja tu la Nathanaeli, tunaona jinsi gani Eneo la Nazareti lilikuwa ni eneo ambalo limekwama, halijaendelea.
When Jesus visited this area, taught the word, and carried out various works, from the perspective of that underdeveloped rural village, it could be said that a golden opportunity for change and development had arrived.
Sasa wakati Yesu alitembelea eneo hili na akafunza neno la Mungu na akatenda kazi za miujiza mingi, kwa mtazamo wa mji ambao ni wa mashambani na haujaendelea, walifaa waichukue kama fursa ya dhahabu, ndio kwamba wapate mabadiliko na maendeleo.
But the unfortunate thing is that although they should have seized this opportunity, these foolish people rejected and kicked away the once in a lifetime chance.
Lakini kitu cha bahati mbaya sana ni kwamba watu hawa badala ya kunyakua fursa hii haraka, hawa watu walikuwa wapumbavu, walikataa na kupiga teke fursa hii ambayo inakuja mara moja tu kwa maisha.
Verse 3 says, "Isn't this the carpenter? Isn't this Mary's son and the brother of James, Joseph, Judas, and Simon? Aren't his sisters here with us?" And they looked offense at him.
Ndio maana katika mstari wa 3 wakasema na kuuliza, huyu si yule seremala mwana wa Mariamu, na ndugu zake si Yakobo, Yusufu, Yuda na Simoni? Dada zake wote si tuko nao hapa kwetu? Nao wakachukizwa sana kwa ajili yake, wakakataa kumwamini.
As a result, the first part of verse 5 says, he could not do any miracles there.
Matokeo ya matamshi yao yanapatikana kwenye sehemu ya kwanza ya mstari wa 5 ambayo inasema hakufanya miujiza yoyote huko.
Sadly, because of the rejection by the people of Nazareth, Jesus could not do any mighty work there. He wanted to do many things for them, but his ministry was limited. In such a situation, no matter what kind of grace Jesus might give, it would be like cooking porridge only to give it to dogs or throwing pearls to pigs.
Ya kuhuzunisha zaidi, kwa sababu ya hawa watu wa Nazareti kumkataa Yesu, Yesu hangefanya kazi zaidi pale. Alitaka afanye mengi pale, lakini huduma yake ilipunguka pale juu ya yeye kukataliwa. Katika hali kama hiyo, haijalishi Yesu alikuwa na neema mingi kiasi gani ambayo angetaka kupeana, hata kama angepeana ingekuwa ni kama kupikia uji mbwa ama kutupia mbwa lulu ama nguruwe.
There is a famous story related to Cleveland, who served as the 22nd and 24th President of the United States.
Kuna hadithi inayojulikana sana inayohusiana na Cleveland ambaye alitumika kama rais wa 22 na 24 wa taifa la Marekani.
In his younger days, Cleveland, who lived a reckless life, and his friend Josie were heading to a bar one Sunday evening. As they passed by a church, they saw a sermon title written on the notice board, "The wages of sin is death."
Katika siku za ujana wake, huyu Cleveland alikuwa ameishi maisha kiholelaholela, maisha ovyo ovyo, na kisha pamoja na rafiki yake George wakawa wanaelekea kwenye baa Jumapili moja jioni, na wanapopita kanisani, nje ya kanisa kuna kibao kimeandikwa mada ya mahubiri ya hiyo siku ambayo imesemekana imeandikwa na mshahara wa dhambi ni mauti.
Feeling conviction in his heart, Cleveland suggested to his friend, "Let's not go to the bar, let's go into the church." But his friend mocked him, refused, and went on to the bar, while Cleveland entered the church alone, repented with tears, and resolved to live a new life.
Walipoona ujumbe ule, huyu Cleveland akahukumika ndani ya moyo wake na akapendekezea rafiki yake, tafadhali sasa tusielekee kwenye baa, Bali tuingie ndani ya kanisa. Lakini yule rafiki akamdhihaki, akamkejeli na akakataa, na yeye akaendelea kwenda kwenye baa. Lakini Cleveland aliingia ndani ya kanisa peke yake, na pale kanisani akatubu kwa machozi na akafanya maamuzi ya kuishi maisha mapya.
About 30 years later, the destinies of the two men diverged dramatically. Cleveland succeeded in the legal and political fields through honesty and diligence and was elected President of the United States.
Miaka 30 baadaye, hatima ya hawa watu wawili zilitofautiana sana. Cleveland alifanikiwa katika mambo ya kisheria na mambo ya kisiasa kupitia ukweli wake na bidii yake, na akachaguliwa kama rais wa taifa la Marekani.
Meanwhile, his friend Georgie turned to a life of crime and was eventually sentenced to death for murder.
Upande mwingine, rafiki yake George, yeye maisha yake aligeuka maisha ya uhalifu kila wakati, hatimaye akahukumiwa kifo, akawa anangojea hukumu ya kifo juu alifanya uuaji.
On the day of Cleveland's presidential inauguration, the condemned man reportedly wept as he read the newspaper article about his friend's inauguration in prison, saying, "If only I had followed my friend into the church that night 30 years ago, my life would have been different."
Katika siku ambayo Cleveland alikuwa anaapishwa kama rais, huyu jamaa alijihukumu sana moyoni mwake akiwa gerezani, akalia machozi aliposoma gazeti kuhusu vile rafiki yake anaenda kuapishwa, na akasema, kama ningalijua tu ningalifuata rafiki yangu na kuingia kanisani miaka 30 iliyopita, na maisha yangu yangekuwa tofauti na vile ilivyo kwa sasa.
This is how strikingly different the outcome become between the one who seized an opportunity and the one who kicked it away.
Na hivi ndivyo kuna tofauti kubwa kubwa sana kati ya yule ambaye ananyakua fursa na yule ambaye anapiga teke fursa mbali.
And the people of Nazareth had recognized that Jesus was the Son of God, welcomed him, and followed him. Many people would have been healed and lived healthy lives. Their work would have prospered, and would not the village have flourished into a good place to live?
Kama hawa watu wa Nazareti wangetambua ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na wamkaribishe na wamfuate, watu wengi haikosi wangeponywa na wangeishi maisha yenye afya na kazi zao zingefanikiwa na hata kijiji chao sikingenawiri kuwa sehemu mzuri ya kuishi.
The Christian sociologist Max Weber, in his world-renowned masterpiece, The Protestant Ethic and the Spirit of Capitalism, argued that the core value of the Protestant gospel, honesty, diligence, frugality, and the doctrine of vocation played a decisive role in the development of modern capitalism, thereby leading the political stability and economic growth of Western nations.
Kuna mtafiti fulani wa masuala ya kijamii ambaye pia ni Mkristo anaitwa Max Weber. Katika maandishi yake ama kazi yake inayojulikana sana duniani ambayo inaitwa Maadili ya Kiprotestanti na Roho ya Ubepari. Ubepari ni mfumo wa biashara ya kufanya kazi kwa bidii, pata faida yako, jenga maisha yako kibinafsi wewe mwenyewe. Alisema ya kwamba maadili ya msingi ya Injili ya Kiprotestanti ambayo ni ukweli na bidii na kujibana sana kiuchumi ndio ufanikiwe, pamoja na mafundisho ya wito wa kazi, ndio alichangia pakubwa sana kuleta maendeleo ya kisasa na ikaleta ustawi na udhabiti katika hali ya siasa na katika mataifa ya magharibi ikafanya uchumi uongezeke.
Manmin Central Church in Seoul, Korea can also be considered a good example. When His Emeritus Senior Pastor first pioneered the church, the area was a very poor neighborhood and a high crime district. It was not a place suitable for women to work at night.
Kanisa letu kuu la Manmin kule Seoul, Korea, pia inaweza kuwa mfano mzuri wa jambo hili naelezea. Wakati mchungaji mkuu mtangulizi alianzisha kanisa hili, pahali ambapo alianzisha kanisa ilikuwa ni sehemu ya umasikini sana na sehemu yenye wilaya ya uhalifu mkubwa kabisa, sehemu ambayo hata wanawake hawangeweza kutembea usiku.
However, as Manmin Central Church was established there, many local residents were evangelized and began attend church. Powerful works of the Holy Spirit took place. The sick were healed. Lawbreakers believed in Jesus and were transformed. And as bars and fortune-telling shops disappeared, the area changed. Public safety stabilized, and today it has developed into an advanced area with high-rise buildings in a digital complex.
Hata hivyo, wakati kanisa letu la Manmin lilianzishwa pale, wenyeji wengi wa pale walifanyiwa uinjilisti na wakaanza kuja kanisani. Kazi za ajabu na za nguvu za Roho Mtakatifu zikaanza kutendeka, wagonjwa wakaponywa, waliokuwa wanavunja vunja sheria wakamwamini Yesu na wakabadilika. Baa ambazo zilikuwa pale na maduka ya utabiri wa kishetani zikapotea na eneo lile likabadilika kabisa. Usalama wa pale ukasimama vizuri, na leo hii ukienda pale ni eneo ambayo kuna majengo mengi marefu yameinuka yenye mchanganyiko wa kidijitali.
And therefore, His Emeritus Senior Pastor said that wherever the gospel of holiness enters, change takes place. God's blessing comes upon it, and it becomes a good place to live. One of the most widely known modern examples is the miracle of next time.
Almolonga.
Huh?
Almolonga.
Oh, but I want to tell this next time. You.
Kwa hivyo mchungaji mkuu mtangulizi akasema ya kwamba popote ambapo injili ya utakaso inaingia, sehemu pale hubadilika na baraka za Mungu zinashuka pale, na inakuwa ni sehemu nzuri ya kuishi ambayo inakuwa ni ya kufana zaidi.
One of the most widely known modern examples is the miracle of Almolonga in Guatemala.
Na moja kati ya sehemu za leo ambazo ni za miujiza aina hiyo ni Almolonga kule Guatemala.
Before the 1970s, Almolonga was widespread with drugs, violence, and idol worship. Despite being a small city with a population of 20,000, there were more than 30 bars and the crime rates were so high that four prisons were always full.
Kabla ya miaka ya 1970s, Almolonga ilienezwa na madawa za kulevya mengi na vurugu ilijaa pale, na watu walikuwa wanafanya ibada za sanamu, na hata kama ilikuwa ni mji mdogo yenye idadi ya watu 20,000 peke yake, lakini pale kulikuwa na baa zaidi ya 30 na uhalifu hali yake ilikuwa juu sana kiasi ya kwamba magereza manne kila wakati yalikuwa yanajaa.
However, as the gospel spread, over 90% of the residents converted to Christianity. As a result, all the bars closed down, crime disappeared, and the four prisons were all shut down. Today, they are used as wedding halls or banquet venues for residents' ceremonies and events.
Hata hivyo, wakati injili iliingia pale na ikaenea, asilimia 90 ya wakaaji pale walibadilika wakawa Wakristo, na matokeo ni kwamba baa zote zilifungwa, uhalifu kapotea kwote, Na magereza yote manne yalifungwa kwa sababu sasa hakuna wahalifu, na leo hii ni eneo imejazwa na majumba ya sherehe za harusi na sherehe mbalimbali za wakaaji pale.
Economic prosperity also followed. As soil came back to life, crops began to grow to enormous sizes, and agriculture flourished to the extent that the area came to be called the vegetable basket of the world, making it a very economically prosperous town.
Na kunawiri kwa uchumi ilifuata, na udongo wake pia ukapata uhai, na kisha mazao mengi na kwa kiasi kikubwa yakazaliwa, na ukulima ukaboreka zaidi kiasi ya kwamba eneo lile likaitwa kikapu cha mboga za dunia nzima, ikafanya iwe ni mji wa kufanikiwa sana kiuchumi.
In our church as well, some of the areas where our members live are said to be underdeveloped or high crime regions. But do not be afraid. Let us spread the gospel of holiness even more. When the flock of Manmin increases there, those places will be transformed into good places to live and become regions of blessing.
Katika kanisa letu vile vile kuna maeneo ambapo washirika wanatoka, maeneo mengine yanasemekana hayajaendelea vile ama ni hatari yenye uhalifu mwingi, lakini naomba msiogope, tuzidi kueneza tu injili ya utakaso hata na zaidi. Ni kwa sababu wakati kusanyiko la Manmin litaongezeka katika sehemu zile, sehemu zile pia zitabadilishwa kuwa sehemu nzuri ya kuishi na maeneo yenye baraka.
Let us more diligently spread the gospel of holiness in the western region, where many online sanctuaries are located, and the northern Kakuma region, and also engage in missions to neighboring countries. Let us pray so that fiery works of the Holy Spirit and works of blessing may arise.
Basi naomba kwa bidii tueneze injili ya utakaso katika maeneo ya magharibi na katika makanisa matawi mengi zaidi, haswa kaskazini katika eneo la Kakuma, na tuweze kuhusika katika huduma katika mataifa ya ujirani zaidi, na tuombe pia zaidi ndio kwamba kazi za moto wa Roho Mtakatifu na kazi za baraka zizidi kuinuka.
When the church experiences a revival and the members receive blessings, because Manmin Church is there, poverty will retreat, all kinds of diseases will retreat, and the forces of darkness will depart, and that village will develop, and the local community will prosper. I believe this will happen.
Na wakati kanisa litashuhudia uamsho na washirika wapokee baraka kwa sababu ya kanisa la Manmin pale, pale ndipo katika eneo hilo umasikini utajiondoa, kila aina ya ugonjwa itajiondoa, nguvu za giza zitajiondoa, na vijiji vitaendelea na jamii itaweza kufanikiwa, na naamini hayo yote yatatendeka.
Amen, amen, amen.
Amen.
Therefore, if the people of Nazareth, which was an underdeveloped region in today's passage, had welcomed Jesus and followed his word, how full of blessing and happiness that village would have become. But they missed the opportunity.
Kwa hivyo kama wale watu wa Nazareti ambao eneo lao lilikuwa chini sana katika maendeleo, vile tumeona kwenye andiko la leo, kama wangalimkaribisha Yesu na kufuata neno lake, si wangejazwa na baraka na furaha katika kijiji chao? Lakini walipoteza fursa hiyo.
However, when we look at the latter part of verse 5, there is one encouraging thing. Although they were few, some sick people welcomed Jesus, accepted his word, and through faith made it an opportunity to be healed of their diseases and regain their health when Jesus laid his hands on them.
Hata hivyo, unapochunguza sehemu ya pili ya mstari wa 5, kuna jambo moja ya kuhimiza zaidi, ni kwamba hata kama walikuwa wachache, kulikuwa na watu ambao walikuwa wagonjwa pale Nazareti, Wakamkaribisha Yesu hata kama walikuwa wachache, wakapokea neno lake na kupitia imani wakachukua fursa hiyo na wakapokea uponyaji wa magonjwa yao, wakarejesha afya yao wakati Yesu aliwawekea mkono.
This becomes grace because even though Jesus was in a situation where he could not display his power due to the rejection of the people of Nazareth, grace was still bestowed upon those who, though few, recognized the value of this grace and sought to make Jesus their opportunity for blessing.
Na hiyo pekee inafanyika kuwa neema. Neema ni kwa sababu hata kama Yesu alikuwa katika hali ambayo hangeweza kuonyesha nguvu zake kwa sababu alikataliwa na Wanazareti, neema bado itamiminwa juu ya wale ambao hata kama ni wachache wanatambua dhamana ya neema hii na kutafuta Yesu kama fursa yao ya baraka.
No matter how dark the times are, no matter how difficult the environment is, if we still long for the Lord, yearn for His grace, and make the Lord alone our opportunity for blessing, the Lord can restore us. The Lord is the opportunity for the healing of our diseases, the opportunity for the solution of problems, and the opportunity for peace and blessing. Therefore, I urge you to be those who surely seize this opportunity.
Haijalishi nyakati za giza ni giza kiasi gani, haijalishi mazingira yako ni magumu kiasi gani, kama bado tutazidi kumtamani Bwana na tuwe na kiu na njaa ya neema yake na tufanye Bwana peke yake kuwa fursa yetu ya baraka, basi Bwana ataturejesha sisi, na Bwana ndiye fursa ya uponyaji wa magonjwa yetu. Bwana ndiye fursa ya suluhisho ya matatizo yetu. Bwana ndiye fursa ya amani na baraka kwetu. Kwa hivyo nawahimiza ya kwamba kwa hakika hakika munyakue fursa hii.
Amen, amen, Amen.
Amen.
Secondly, why does such a difference occur?
Ya pili,
They heard the word in the same synagogue in Nazareth. Yes, some people welcomed Jesus and received healing, while others rejected Jesus and missed the opportunity for blessing.
kwa nini tofauti hii kubwa yote? Namaanisha wale wa Nazareti wote ndani ya sinagogi ya Nazareti walisikia neno lile lile moja, lakini bado napata wengine walimkaribisha Yesu wakapokea uponyaji. Upande mwingine wengine walimkataa Yesu wakatupa fursa ya baraka.
What caused such a difference to arise? We can see that it was because of prejudice and preconceptions. Ironically, the reason they rejected Jesus was that they thought they knew him well, knowing Jesus from his childhood and being familiar with his family led to result of rejecting him.
Ukachunguza ni nini kilisababisha tofauti hii kubwa ikainuka, utaweza kuona ni kwa sababu ya hukumu za mapema na mitazamo ya hapo awali, kumaanisha kinyume na matarajio. Sababu ya hawa watu kukataa Yesu ni kwa sababu walimjua Yesu vyema zaidi, walimjua tangu totoni mwake, walijua sana familia yake kwa undani, na hiyo ndio ikawafanya hatimaye wakamkataa Yesu.
I will read verse 3 once again.
Nitasoma mstari wa 3 tena.
Isn't this the carpenter? Isn't this Mary's son and the brother of James, Joseph, Judas, and Simon? Aren't his sisters here with us? And they look offense at him.
Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo, Yusufu na Yuda na Simoni, na ndugu zake hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake.
When Jesus went to his hometown of Nazareth, the people rejected him, saying, "Isn't this the carpenter?" Because they knew him only as the carpenter's son, and therefore did not accept his teaching.
Wakati Yesu alienda katika eneo lake alipolelewa la Nazareti, watu walimkataa wakiuliza, huyu si yule seremala? Ni kwa sababu walikuwa wanamjua kama tu mtoto wa seremala, na ndio maana hawakukubali hata na mafundisho yake.
The reason prejudice and preconceptions are dangerous is that they narrow one's perspective and make a person stubbornly insist that only their own thoughts are right. When one is trapped by prejudice and preconceptions, one cannot discern what is right and cannot successfully bring matters to completion.
Sababu ya kusema hukumu za mapema, kuhukumu haraka na mitazamo ya mbele yanakuwa ni hatari, ni kwa sababu ndio yanafanya mtazamo wa mtu fulani unafinyika, unakuwa mdogo, na unafanya ule mtu anakuwa msumbufu wa kusisitiza ya kwamba mawazo yake pekee ndio yako sawa. Na wakati mtu amejipata amekwama ndani ya hukumu za mapema na mitazamo ya mbele, yule mtu hawezi tambua nini iko sawa na hawezi fanikiwa kuweza kukamilisha mambo.
There is no disease more frightening than prejudice. It is not only destroys oneself, but also alienates others, throwing human relationship into confusion.
Kwa hivyo hakuna ugonjwa wa kutisha kama hukumu za mapema, hukumu za mapema, kwa sababu hukumu hizi zinaharibu mtu mwenyewe anayehukumu, na si yeye pekee, pia inatenganisha na wengine na kuleta mchanganyiko katika uhusiano wa kibinadamu.
We must not be trapped by the prejudice that only my thinking is right. The idea, ideology, or theology that only I am right is dangerous. Only one thing is right, the Word of God alone. Did he not say that not a single dot or stroke is wrong? God the Father, Jesus Christ, and the Holy Spirit alone are right.
Kwa hivyo tusijipate tumekwama ama tumetegwa ndani ya hukumu za mapema za kuwazia mawazo yako pekee ndio yako sawa. Ile maono, fikra ama nadharia ya kusema ya kwamba ni mimi pekee ndio niko sawa, hiyo ni hatari sana. Na jambo moja tu ndio iko sawa, moja peke yake duniani, na ni neno la Mungu peke yake. Hata ndio maana Mungu akasema hakuna hata nukta moja wala mstari mmoja ulio na makosa katika neno la Mungu. Mungu Baba, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu peke yake, hao ndio wako sawa.
Look at the Berean people in Acts chapter 17, verse 11.
Hebu angalia wa Beroya, watu wa Beroya kwenye Matendo ya Mitume 17 mstari wa 11.
Okay, read it together.
Hebu tusome pamoja kwenye screen.
On the screen. Now the Berean Jews were of more noble than those in Thessalonica, for they received the message with great eagerness and examined the scriptures every day to see if what Paul said was true.
The Berean Jews were of more noble character than those in Thessalonica, for they received the message with great eagerness and examined the scriptures every day to see if what Paul said was true.
When we look at the phrase more noble in Korean common translation, it is rendered as people with open hearts.
Tukiangalia kwenye mstari huo inatumia neno walikuwa wangwana zaidi, wangwana zaidi. Katika tafsiri ya kawaida ya Kikorea inaleta kusema walikuwa na mioyo wazi zaidi.
Who receives grace? It is the noble person. The one with good manners received it. A person whose heart is widely open receives grace well.
Nani anayepokea neema? Ni mtu mungwana, mtu ambaye kuna tabia njema ndio atapokea neema. Mtu ambaye moyo wake umefunguliwa wazi atapokea neema vyema zaidi.
Because the people of Nazareth had narrow hearts due to prejudice and preconceptions, they could not receive grace.
Since they could not readily accept the word of others, all the more they did not accept Jesus' spiritual words.
Kwa sababu watu wa Nazareti walikuwa na mioyo midogo kabisa na membamba kutokana na hukumu zao za mapema na mitazamo yao ya mbele, ndio maana hawangeweza kupokea neema, na kwa sababu hawangeweza kupokea hata na maneno ya binadamu wenzao wengine, ilikuwa hata zaidi kwa Yesu hawangepokea maneno yake ya kiroho.
I hope all of you will become people with open hearts like the Bereans. If possible, be tolerant. If possible, embrace others. Do not keep looking only for the faults of others, but with a generous heart. I hope you can also see their good points.
Natumai nyinyi nyote mtafanyika watu wenye mioyo wazi kama hawa wa Beroya, na ikiwezekana muwe watu wavumilivu, ikiwezekana muwe watu wa kukumbatia wengine, na msiangalie tu mapungufu ya wengine pekee, uwe na moyo mkarimu, na natumai utaweza kuona mazuri yao.
Jesus, the Son of God, deliberately came to his hometown to revive that underdeveloped and stagnant region, yet do not become people who close the door of their hearts with prejudice and miss the opportunities for blessing and growth. Rather, I honestly hope that you will welcome Jesus, obey his word, and seize the opportunity to be healed from disease, forgiven of sins, and have discouragement and despair driven away.
Yesu mwana wa Mungu kimakusudi alikuja kwenye mji wake alikotoka, ndio kwamba aamushe eneo ambalo lilikuwa chini sana kwa maendeleo na lilikuwa limekwama, lakini pale watu hawakumkaribisha, walimfungia milango ya mioyo yao kutokana na hukumu za mapema, na hivyo basi wakapoteza fursa zao za baraka na kukua. Badala yake mimi nawahimiza ya kwamba mumkaribishe Yesu, mutii neno lake na munyakue fursa, ndio kwamba muweze kuponywa magonjwa yenu, musamehewe dhambi zenu na kutokuwa na tumaini na ile kukata tamaa yote ifukuzwe na Yesu mnapomkaribisha. Amen.
Amen, amen, amen. Thirdly, in order to seize opportunities, you must pray for the eyes of your heart, the spiritual eyes, to be opened.
Ya tatu, ndio kwamba unyakue fursa hizo zote, imekubidi uombe, ndio kwamba macho yako ya moyo, macho ya kiroho yafunguke wazi.
God always wants to give you opportunities. This year has now passed with today being the last Sunday. But next year is coming again. Another opportunity is coming. The new year is coming again so that we may give grace, give blessings, and give answers.
Mungu kila wakati anataka kuwapa fursa na fursa na fursa. Mwaka huu unakaribia kuisha, leo hii ikiwa ni Jumapili ya mwisho, lakini mwaka ujao pia uko mlangoni unakaribia kuingia, na hiyo ni kumaanisha fursa nyingine inakuja. Mwaka ujao, mwaka mpya inakaribia, na naomba neema yake uweze kuipokea na akupe baraka na majibu.
In order to make the coming new year an opportunity to receive blessings, your spiritual eyes must be opened.
Lakini ndio kwamba mwaka huu mpya ujao ifanyike kuwa fursa yako ya kupokea baraka, lazima lazima macho yako ya kiroho yafunguke wazi.
Why did the people of Nazareth reject Jesus even after hearing his amazing words and seeing his power? Because their spiritual eyes were not opened. They could not receive Jesus' words and power spiritually. They looked and judged with the eyes of flesh, and so it did not become grace to them.
Kwa nini Wanazareti wakamkataa Yesu hata baada ya kusikia maneno yake ya ajabu, hata baada ya kuona nguvu zake? Ni kwa sababu macho yao ya kiroho hayakufunguliwa wazi, ndio maana hawangeweza kupokea maneno ya Yesu na nguvu zake kiroho. Wakawa wanatazama na kuhukumu kwa macho tu ya kimwili, na ndio maana neema haikuingia ndani yao.
I will read verse 3 again today.
Hebu nisome tena mstari wa 3 tena, mara mingi nairudia.
Verse 3, many times come on. Isn't this the carpenter? Isn't this Mary's son and the brother of James, Joseph, Judas, Simon? Aren't his sisters here with us? And they took offense at him.
Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu zake si Yakobo, Yusufu, Yuda na Simoni? Dada zake wote si tuko nao hapa kwetu? Nao wakachukizwa sana na kwa ajili yake wakakataa kumwamini.
At the end of here, it says they took offense at Jesus, but that is not a good translation. If you look at the original Greek, the word for take offense at is scandalizo, which means to stumble over a stumbling block or obstacle, to be tripped, to fall into a snare.
Mwisho wa mstari huo inamalizia kwa kusema wakachukizwa naye na wakakataa kumwamini Yesu, lakini hiyo si tafsiri ambayo inafaa. Ukiangalia tafsiri kiasili ya Kigiriki, neno wakachukizwa naye Kigiriki ni skandalizo, ambayo inamaanisha kujikwaa kwa sababu ya kikwazo, kunaswa na kuanguka katika mtego.
So it may sound as if they ignored Jesus' teaching and power and drove him away, but that is not it. It means that they themselves were caught in their own trap and fell. What was their own trap?
Kwa hivyo ukiangalia mstari ule vile tu imeandikwa, inakaa kana kwamba hawa watu walikuwa wanapuuza mafundisho ya Yesu, wanapuuza nguvu za Yesu na kisha wanamfukuza. Inakaa hivyo, lakini kusema kweli si hivyo. Inamaanisha kwamba hao watu wa Nazareti walijiangusha wenyewe katika mitego yao wenyewe. Na hapo nikisema mtego wao namaanisha nini?
What was their own trap?
Mtego wao inamaanisha nini?
Because their spiritual eyes were dark. They judged only with physical eyes. And because of their preconceptions, they were caught in a snare and fell themselves.
Ni kwa sababu macho yao ya kiroho ilijazwa giza, wakawa wanahukumu tu kwa kutumia macho ya kimwili, na kwa sababu ya hukumu zao ambazo si za kweli, walijipata wamejikwamisha kwenye mitego yao na wakajiangusha wao wenyewe.
How many such cases are there in the church today? Because people cannot see the word of God with open spiritual eyes. They have great misunderstandings about God and sometimes fall into a snare and become offended.
Na si ukiangalia hata kanisani leo hii kuna hali mingi kama hizo, kwa sababu watu hawaoni neno la Mungu kwa macho ya kiroho yaliyofunguliwa, na wanakuwa na kuelewa vibaya Mungu kwa namna mingi. Ndio maana mara mingi wanajiangusha katika mitego yao wenyewe na kisha ye mwenyewe anakwazika.
Because of that, we should remove the prejudice, preconceptions, and we have to have our eyes open.
Ndio maana inabidi tung'oe hukumu zetu za mapema na kuelewa vitu vibaya, na tuweze kufungua macho yetu ya kiroho wazi.
If we still don't have the spiritual the eyes open, only have physical eyes, then it would be play as a role of trap for you.
Kama bado huna macho ya kiroho hayajafunguliwa, unabaki kuangalia tu kwa macho ya kimwili peke yake, basi hali hiyo itageuka kuwa mtego kwako na itakuangusha chini.
Therefore, we truly must pray Psalm chapter 119, the verse 18. Open my eyes that I may see wonderful things in your law. Why must we pray like this?
Kwa hivyo kwa kweli kweli imetubidi tuombe maombi ambayo tunapata kwenye Zaburi 119 mstari wa 18 ambayo inasema, yafungue macho yangu nipate kuona mambo ya ajabu katika sheria yako. Lakini kwa nini imebidi tuombe hivyo?
Why must we pray like this?
Kwa nini lazima tuombe hivyo?
The First Corinthians chapter 2, verse 14 respond us.
Jibu linakuja kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14.
We'll read it together.
Hebu tusome pamoja.
The person without the Spirit
does not accept the things that come from the Spirit of God, but considers them foolishness and cannot understand them because they are discerned only through the Spirit.
Spirit.
Amen.
It is not because spiritual things can be discerned spiritually. Since God's word is also spiritual word, the eyes of the Spirit must be opened in order to know its meaning correctly.
Ni kwa sababu vitu vya kiroho vinatambulika kwa namna ya kiroho, na kwa sababu neno la Mungu ni neno la kiroho, basi imebidi na macho ya kiroho yafunguke, ndio kwamba uweze kuelewa na kujua maana yake kisahihi.
Even a person with a very high intellectual ability and a sharp mind does not understand what the Bible means when they read it. Why? Because the Word of God is spiritual words.
Tazama, hata mwenye uwezo wa juu sana wa kiakili na ufahamu wa haraka, hata akasoma Biblia hawezi elewa inamaanisha nini anaposoma. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu neno la Mungu ni maneno ya kiroho.
No matter how well a person speaks physically, when you tell them to pray, they cannot pray. Why? Because prayer is spiritual.
Na haijalishi mtu ana ujuzi wa kuongea maneno matamu kiasi gani, lakini ukamwambia aombe, hawezi omba. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu maombi ni mambo ya kiroho.
Because of that, there is a very easy way for you to check whether your spiritual eyes are opened or not. Listen carefully and examine yourself to see whether your spiritual eyes are opened.
Na kuna njia rahisi sana ya kwako wewe kuchunguza kujua kama macho yako ya kiroho yamefunguliwa ama bado yamefungwa. Hebu naelezea, sikiliza kwa umakinifu na uchunguze kama macho yako yamefunguliwa kiroho ama bado.
First, when you listen to a sermon now, check whether the word goes right into your ears and you understand the content well, or whether you become blank and cannot understand at all what is being said.
Njia ya kwanza ya kuchunguza ni wakati unaposikiliza mahubiri, hebu pima ujue kama maneno yale katika mahubiri yanaenda moja kwa moja hadi kwenye sikio lako na kisha unaelewa yanamaanisha nini, ama uko mtu ambaye maneno yale yanapita pita, unabaki tupu na hakuna kitu unaelewa hata kidogo.
If you can hear and understand what is being said, then your spiritual eyes are open. If not, then your spiritual eyes are not open. People like this should pray for the eyes of your heart to be open.
Na kama unasikia kwa masikio na hakuna kitu unaelewa, basi ujue macho yako ya kiroho yamefungwa. Watu kama wale imebidi uombe macho yako ya kiroho yafunguliwe.
Also, when you read the Bible, check whether you understand it as you read, or whether you do read the Bible but think, what in the world does this mean? And you cannot understand content.
Njia ingine ya kuchunguza ni wakati unasoma Biblia, hebu chunguza pale kama unaelewa ambacho unasoma ndani ya Biblia, ama pengine uko mtu ambaye unasoma Biblia lakini unawazia na sasa hii inamaanisha nini na hauelewi chochote.
Oh, because some people who open the spiritual eye, the spirit eye opened, when they read the Bible, they really got a very big grace from the Bible
Waliofunguka macho ya kiroho wanaposoma Biblia kwa kweli wanapokea neema kubwa sana kwa Biblia,
and recognize some his sin and repent and get a blessing from the Bible and be rejoice.
na anatambua dhambi zake na anatubu na anapokea baraka kupitia Biblia na anafurahia.
And sometimes say, "Amen, Amen, Amen.
Na wakati mwingine anasema amina, amina,
Oh, this spiritual food, so tasty."
chakula hiki cha kiroho ni kitamu sana.
Then another man who's the spiritual eye not opened,
Lakini mwingine ambaye ni kipofu macho ya kiroho,
even though he read some Bible,
hata asome Biblia,
but very, very, it is very, is very, 지루하다. It is boring, okay. It is very boring.
Biblia inamuboo kabisa.
And don't understand, even though read some part of the Bible.
Na hata anasoma, hakuna kitu anaelewa.
Then quickly, quickly,
Mara moja anafunga Biblia.
quickly the close the cover.
Anafunga Biblia kwa sababu huyo mtu hana macho ya kiroho.
Because these people don't have the spiritual eye. Okay, and also, when you pray, examine whether prayer flows well or whether others pray well while your own prayer gets completely blocked. You stumble over your words, repeat yourself, and end without being able to pray properly.
Njia ya tatu ya kuchunguza kama uko na macho ya kiroho ni wakati unaomba. Hebu chunguza kama wakati wa maombi, maombi yako yanatiririka vizuri, ama pengine maombi ya wengine yako sawa yanatiririka vizuri, lakini yako ilikwama, ilizuiliwa kabisa. Unatapatapa maneno, ni kujikwaa, ni kuanguka, ni kujirudiarudia maneno yale yale, na mwisho hauombi ifaavyo.
If when you listen to sermons, the word goes right into your ears and you understand it well. If when you read the Bible, the passage you read is well understood. And if when you pray, your prayer does not become repetitive or blocked but flows well, then it could be said that your spiritual eyes are opened. If not, then your spiritual eyes are not yet opened.
Kama unasikia mahubiri na maneno yale yanaingia moja kwa moja hadi kwenye masikio yako na unaelewa vizuri, na kama unasoma Biblia na maandiko ndani ya Biblia ambayo unasoma yanaeleweka vizuri, na kama unapoomba maombi yako si ya kurudia rudia maneno na hayajakwama bali yanatiririka vizuri, basi pale tunaweza sema macho yako ya kiroho yamefunguka. Lakini kama si hivyo, macho yako ya kiroho yalifungwa na uko kipofu bado.
You know that lots of fearful rebuke toward the church of Laodicea, don't you?
Mnajua kemeo lenye ukali sana la Bwana kuelekea kanisa la Laodikia, mnaijua?
Revelation chapter 3, verse 17. You say, "I am rich. I have acquired wealth and do not need a thing." But you do not realize that you are wretched, pitiful, poor, blind, and naked.
Ufunuo sura ya 3 mstari wa 17, kwa maana unasema Mimi ni tajiri, nimejilimbikizia mali, wala sihitaji kitu chochote, lakini hutambui kwamba wewe ni mnyonge, wa kuhurumiwa, maskini, kipofu, tena uliye uchi.
But do not know that you are blind and naked. In other words, your eyes had become dark, so that you did not realize that you were spiritually naked.
Inasema hujui kwamba uko kipofu, hujui kwamba uko uchi. Kwa maneno mengine inamaanisha macho yako ya kiroho yamejazwa na giza, na ndio maana bado hujatambua ya kwamba uko uchi kiroho.
Therefore, the following verse 18 says, I advise you to buy from me gold refined in the fire, so you can become rich, and white clothes to wear, so you can cover your shameful nakedness, and salve to put on your eyes, so you can see.
Ndio maana mstari unaofuata wa 18 ikashauri ikisema, na kushauri ununue kutoka kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto ili upate kuwa tajiri, na mavazi meupe ili uyavae upate kuficha aibu ya uchi wako, na mafuta ya kupaka macho yako ili upate kuona.
The command to buy eye salve and apply it so that you may see means that your spiritual eyes must be opened.
Na amri hiyo ya kusema ununue mafuta ya kupaka macho na upake kwenye macho yako inamaanisha ya kwamba macho yako ya kiroho lazima yafunguliwe.
Okay, then we read together Ephesians chapter 1, verse 18 to 19.
Hebu tusome pamoja Waefeso 1:18 hadi 19.
Okay, now I
I pray that the eyes of your heart may be enlightened in order that you may know the hope to which he has called you, the riches of his glorious inheritance in his holy people, and his incomparably great power for us who believe.
That
power is the same as the mighty strength. Amen.
Amen. How can we know God's exceedingly great power? It is by having the eyes of the heart enlightened, by having our spiritual eyes opened, that we come to know it.
Tutafikaje kujua nguvu za ajabu kupita kiasi za Mungu? Ni kwa kufanya macho ya mioyo yetu itiwe nuru. Kumaanisha lazima macho yetu ya kiroho yafunguke, ndipo tutatambua ukuu wa Mungu ambao umepita kuelewa.
The human desire to see more clearly created eyeglasses, which are essential for those whose eyesight is weak. Likewise, the human desire to see farther created telescopes and desire to see more precisely created microscopes.
Tamaa na hamu ya binadamu ya kutaka kuona kwa usafi zaidi ndio iliwafanya watengeneze miwani ya macho ambayo ni ya muhimu sana kwa wale ambao macho yao kuona ni dhaifu, na vile vile hamu ya binadamu ya kutaka kuona mbali zaidi ndio iliwafanya watengeneze darubini, teleskopu, na hamu yao ya kutaka kuona kwa usahihi zaidi ndio iliwafanya watengeneze hadubini, microscope.
Furthermore, X-rays were created to see what cannot be seen outwardly. As this technology continues to develop, today we have CT scans and MRI scans technologies created by human efforts to see better, capable of detecting even malignant cancer cells hidden deep inside the body.
Na zaidi ya hiyo, wakati miale ya x-ray iliweza kutengenezwa, ilitengenezwa ndio kwamba ambacho hakiwezi onekana Kwa nje kiweze kuonekana, na teknolojia ikazidi kuendelea hadi leo hii tuko na vitu vinaitwa CT scan ama MRI scan. Teknolojia hii ambayo imetengenezwa kwa bidii za binadamu zinasaidia tuone vyema zaidi, zinatuwezesha hata seli ndogo ndogo za kansa kule ndani kabisa ambazo zimejificha ndani ya seli za binadamu ziweze kuonekana.
No matter how many glasses, microscopes, or telescopes are made, there is something that can never be seen through them, the spiritual world.
Haijalishi vifaa hivi vyote viko na ustadi wa juu kiasi gani wa kuona hata vitu vidogo kama ni miwani ya macho, microscope, teleskopu. Haijalishi kuna ustadi wa aina gani, lakini kuna kitu kimoja ambacho hivi vyote haviwezi kuona, ni ulimwengu wa kiroho.
The ability to see the world of spiritual truth does not come from wearing glasses. It requires eyes that can penetrate the essence of life to be opened.
Uwezo wa kuweza kuona ulimwengu wa kiroho ama ulimwengu wa ukweli wa kiroho haukuji kwa kuvaa miwani ama kutumia vifaa vile, lakini inahitaji uwe na macho ya kupenya katika uhalisi wa uzima wa kiroho, ufunguke wazi uone.
When young people get married, shouldn't they have a discernment in choosing a spouse? That is why marrying at too early an age can be dangerous. If one marries without discernment in judging people, many regrets may arise later.
Wakati vijana wanaoana ama nataka kuoleka ama kuoa, inafaa kwanza wawe na utambuzi mwema wa kutambua nani mpenzi mwema zaidi. Na ndio maana wakati wanaoa wakiwa bado wadogo kiumri, hiyo ni hatari kabisa. Mtu akioa pasipo utambuzi wa kutambua na kujua watu vizuri, baadaye atapata ya kwamba majuto mengi yatainuka ndani ya maisha yake.
Many young people, when getting married, make judgment based only on outward attractiveness, like Lot, who chose Sodom and Gomorrah and later came to regret it. That is because they lack discernment.
Vijana wengi ambao wanaoleka wanafanya uamuzi kutokana tu na mtazamo wa nje wa kupendeza peke yake, kama vile tu Lutu alipochagua nchi ya Sodoma na Gomora na baadaye akajuta. Ni kwa sababu wanakosa utambuzi unaofaa.
The same is true for those who run businesses. Business success is not simply about having money. One must have a discernment to run a business well.
Ni vile vile na wale ambao wanaendesha biashara. Kufanikiwa katika biashara si kwa sababu kuna pesa mingi, ama pesa mingi haimaanishi utafanikiwa katika biashara. Inabidi uwe na utambuzi wa kuweza kuendesha biashara vizuri, ndipo ufanikiwe.
Therefore, asking God for spiritual insight is extremely important. We need the ability to see what is not visible, discernment to distinguish truth from falsehood, light from darkness, and good from evil. Spiritual insight.
Ndio maana kumwomba Mungu macho ya kiroho ama kuona kiroho ni ya muhimu sana sana sana, na unahitaji uwe na uwezo wa kuona isiyoweza kuonekana, utambue na utenganishe kati ya ukweli na uongo, nuru na giza, wema na uovu. Yaani kumaanisha unahitaji macho ya kiroho uone kiroho.
A war was taking place between northern Israel and Aram, and the king of Aram kept launching surprise attacks.
Vita vilizuka kati ya Israeli kaskazini na taifa la Aramu, na mfalme wa Aramu akawa analeta mashambulizi ya kighafla kila wakati.
A surprise attack is meant to strike the enemy when they are off guard. Yet strangely, whenever such an attack was attempted, the Israelite army already knew and guarded routes.
Shambulizi la kighafla hapa inamaanisha kushambulia adui yako wakati bado hajajipanga. Lakini ya kushangaza zaidi katika hali hii ni kwamba wakati walishambulia kwa ghafla, wakati Israeli haijajipanga, kilichofanyika kila wakati ni kwamba na jeshi la Israeli waliishajua kitambo na wakafuata njia iliyofaa.
As the surprise attack repeatedly failed, the king of Aram became frustrated and distressed and sought to find out why this was happening.
Na wakati mashambulizi haya ya kighafla yalizidi kuanguka na kutofanikiwa, mfalme wa Aramu akakasirika na akawa na huzuni na mafadhaiko, akitafuta kujua ni kwa nini jambo hili linafanyika hivi.
Okay, read it together. The Second Kings chapter 6, verse 11 to 12.
Hebu tusome pamoja Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 11, 12.
Okay, this
Enraged the king of Aram, he summoned his officers and demanded of them, "Tell me, which of us is on the side of the king of Israel?" "None of us, my lord the king," said one of his officers.
But
Elisha, the prophet who is in Israel, tells the king of Israel the very words you speak in your bedroom.
It was not because of Israel's intelligence network or military strength, but because of the influence of one leader who possessed spiritual insight and discernment.
Kwa hivyo tunaona haiko ni kwa sababu ya hali ya ustadi wa Israeli katika nguvu za kijeshi ama ustadi wa kuweza kutambua mambo mapema. Hapana, yote ilitokana na athari ya kiongozi mmoja peke yake ambaye alikuwa na macho ya kiroho, alikuwa anaona kiroho na kutambua kiroho.
Therefore, the king of Aram tried to capture Elisha. And second of chapter 6 verse 14 says, "Then he sent horses and chariots and a strong force there. They went by night and surrounded the city."
Na walipotambua hivyo, ndio maana mfalme wa Aramu sasa akajaribu akamate Elisha. Na katika Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 14 inasema, ndipo akatuma farasi na magari ya vita na jeshi lenye nguvu huko, walienda usiku na kuuzunguka mji.
The king of Aram was a foolish man whose spiritual eyes were darkened because he had no spiritual insight. He thought that all he needed to do was capture the visible Elisha. How foolish that was.
Mfalme wa Aramu alikuwa jamaa moja mpumbavu kabisa ambaye macho yake ya kiroho bado yalikuwa yamejazwa na giza na hakuona, na kwa sababu hakuwa na macho ya kiroho ya kuona kiroho, ndio maana akawazia ya kwamba ambacho anahitaji ni kukamata tu huyu Elisha ambaye anaonekana kwa macho ya kimwili peke yake. Alikuwa mpumbavu sana.
He could not think of God who was behind the scenes protecting Israel and believed that killing this one visible man would solve everything.
Nasema ni mpumbavu kwa sababu yeye hakuwazia kuhusu Mungu ambaye alikuwa anafanya kazi kinyuma nyuma akilinda Israeli. Badala yake akaamini eti kuua tu huyu mtu mmoja pekee anayeonekana kwa macho ndio itatatua kila kitu.
There was another foolish person whose spiritual eyes were not opened. That person was Elisha's servant.
Na kuna mwingine mpumbavu ambaye macho yake ya kiroho pia hayakufunguliwa, na ni yule ambaye alikuwa mtumishi wa Elisha.
Second Kings chapter 6 verse 15 says, "When the servant of the man of God got up and went out early the next morning, an army with horses and chariots had surrounded the city. 'Oh no, my Lord, what shall we do?' The servant asked.
Kesho yake asubuhi na mapema, mtumishi wa mtu wa Mungu huyu alipoamuka na kutoka nje, jeshi Pamoja na farasi na magari ya vita likawa limeuzunguka mji. Mtumishi wake akasema, ole wetu bwana wangu, tutafanya nini?
Because the young servant who served Elisha had no discernment. He was so frightened that he nearly fainted. The characteristic of such person is that life itself becomes despair. Should one live like this for a lifetime?
Kwa sababu huyu mtumishi ambaye bado alikuwa mchanga, alikuwa anatumikia Elisha, hakuwa na utambuzi wowote, ndio maana akaogopa, akaogopa kiasi alikaribia kuzirai na kuanguka chini. Tabia ya mtu aina hii ni maisha ambayo maisha yenyewe tu ni ya kukata tamaa. Sasa utaishi hivi hadi lini? Maisha yote?
Will we continue living such a life, starting each day with anxiety the moment you open your eyes and ending the day with a pounding heart, unable to sleep?
Na kuuliza tena, utaendelea kuishi maisha kama haya hadi lini? Ukianza siku unaanza kwa woga na kubabaika, ukifungua tu macho hivi asubuhi ni kubabaika, unaendelea hivyo siku nzima, moyo ukipigapiga, ikifika usiku hauwezi kulala. Utaishi hivi hadi lini?
If you want to escape from such a fear, you must carefully observe Elisha, who was completely different from the fearful young servant.
Kama kweli unataka uhepe woga aina hiyo, basi chunguza vizuri Elisha, muangalie vizuri na uone tofauti yake na mtumishi wake kijana ambaye alikuwa muoga.
2 Kings chapter 6 verse 16 says, "Don't be afraid." The prophet answered, "Those who are with us are more than those who are with them."
Wafalme wa Pili 6:16 nasema, nabii akajibu, usiogope, wale walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao.
They were looking at the same situation, yet their reactions were completely different. One was lamenting and trembling in fear, while the other was so calm. Why? Because he had spiritual insight.
Hawa wawili wote wanaangalia hali ile moja inayofanana, lakini vile wanaichukulia ni tofauti. Mmoja anaomboleza na anatetemeka kwa uoga, lakini yule mwingine ametulia tuli. Kwa nini ametulia tuli? Ni kwa sababu macho yake ya kiroho yamefunguliwa wazi na anaona mambo ya kiroho.
How far a person sees determines who that person is. With the eyes of your heart, the eyes of faith, the spiritual eyes, do you see the Lord who will come again?
Je, kwa macho yako ya kiroho, macho ya imani na macho ya moyo, unamuona Yesu Bwana akirudi tena?
Okay, once more. Huh?
Mara tena.
Do you see yourself being raptured when the Lord returns?
Je, unajiona ukinyakuliwa Bwana atakaporejea? Amen.
Amen, amen. Do you see the wedding feast with the bridegroom Jesus Christ?
Je, unaona karamu ya harusi Yesu Kristo akiwa bwana harusi?
When the Lord returns, do you see the 7-year tribulation in which those who are left behind on this earth suffer under the Antichrist?
Na wakati Bwana atakaporejea anyakue watu na waliobaki wateseke miaka 7 ya dhiki kuu, je, unaona hiyo?
Do you see the millennial kingdom? Do you see the great white throne judgment?
Je, unaona utawala wa miaka 1000? Je, unaona hukumu kuu ya mwisho kwenye kiti cha enzi cha Mungu?
After that, do you see the New Jerusalem that we will enter? Can you see it? Do you see the three levels of the kingdom of heaven?
Je, baada ya pale mnaweza ona Yerusalemu mpya ambapo tutaingia? Mnaweza iona? Mnaweza ona falme tatu za mbinguni?
Okay, we should look at the New Jerusalem with our spiritual eye.
Acha kuangalia paradiso, tunaangalia Yerusalemu mpya kwa macho ya kiroho.
The paradise is the dwelling place where the people who only have the physical eye, the spiritual eye is very, very kidogo open.
Paradiso ni makao watu ambao wako tu na macho ya kimwili, lakini ya kiroho ni ile kidogo, anaona kidogo.
This church member can enter, maybe can enter this paradise.
Huyo ako nusu kipofu ndio ataingia paradiso.
But all of you should make your spiritual eye open wide and have the qualification to enter the New Jerusalem.
Lakini sisi sote inafaa tufungue macho ya kiroho wazi kabisa na utimie kuingia Yerusalemu mpya.
New Jerusalem. Okay, so what did Elisha pray for his servant who was afraid because he could not see this spiritual world?
Sasa kwa huyu mtumishi ambaye hangeweza kuona ulimwengu wa kiroho juu macho yake ya kiroho hayakuwepo, Elisha alimwombea nini?
The Second Kings chapter 6 verse 17. Okay, read it together.
Hebu tusome pamoja Wafalme wa Pili 6:17.
And Elisha prayed, "Open his eyes, Lord, so that he may see."
Elisha prayed, open his eyes, Lord, so that he may see.
Then the Lord opened the servant's eyes, and he looked and saw the hills full of horses and chariots of fire all around Elisha.
Then the Lord opened his servant's eyes, and he looked and saw the hills, horses and chariots of fire all around Elisha. Amen.
If Elisha were to come to our church, what kind of a prayer would he pray for us? Just as he prayed for his servant, he would pray like this for us as well. Oh God, open the eyes of the members of Nairobi Manmin Church so that they may see. Open their spiritual eyes so that they may see the spiritual world.
Kama Elisha angekuja katika kanisa letu hapa, angefanya maombi magani kutuelekea sisi? Kama vile tu aliombea mtumishi wake, angetuombea na sisi pia vile vile alimwombea. Pengine angesema, E Mungu, fungua macho ya washirika wa Nairobi Manmin ili kwamba waweze kuona. Fungua macho yao ya kiroho ili waweze kuona ulimwengu wa kiroho.
Conclusion.
Hebu nimalizie.
There is a book titled People Who Seize Opportunities and the People Who Miss Them, written by psychologist David Seabury, which deals with the psychological attitude required to recognize opportunities.
Kuna kitabu ambacho kinaitwa Watu Wanaonyakua Fursa na Watu Wanaozikosa. Kimeandikwa na mwanasaikolojia anaitwa David Seabury ambaye anahusika sana na tabia za kisaikolojia ambazo zinahitaji kutambua fursa.
It is not the people who do not miss opportunities have more opportunities than others, or that good opportunities simply come to them alone. Rather, it is because they have eyes that can see opportunities and an outstanding ability to seize opportunities when they come.
Watu ambao ukiona wananyakua nyakua fursa, si eti ni kwa sababu wao ndio wanapewa fursa mingi zaidi ya wengine, na si eti kwa sababu hao ndio wanapewa fursa mzuri zaidi ya wengine. Hapana, badala yake sababu ya hiyo ni macho yao wako nayo ya kuona fursa, na wako na uwezo mkubwa ya kunyakua fursa wakati wowote inapotokezea.
Do not be too disappointed thinking that you have missed all the opportunities this year. God is the one who gives you the year 2026 again as an opportunity.
Kwa hivyo usivunjike moyo sana ukiwazia vile umetupatupa mafursa mengi katika mwaka huu wa 2025. Huyo huyo Mungu aliyekupa fursa anakupa fursa zingine mwaka mpya 2026. Amen.
Amen, amen. Do not become like the people of Nazareth who were trapped in prejudice and rejected Jesus, thereby rejecting the opportunity for blessing and prosperity. Instead, by welcoming and following Jesus, open your spiritual eyes, look to the God of the Spirit, obey the words of the Spirit, Discern the spiritual world and finish this year well.
Kwa hivyo musiwe kama wale watu wa Nazareti, watu ambao walijitega katika hukumu za mapema na wakakataa Yesu, na hivyo wakakataa fursa ambazo zingewaletea baraka na mafanikio. Badala yake, naomba muwe watu ambao mtamkaribisha Yesu, mtamfuata Yesu, mtafungua macho ya kiroho na mtamtazama Mungu ambaye ni Mungu wa roho, na mtatii maneno yake ambaye ni maneno ya roho, na itawasaidia mtambue ulimwengu wa kiroho, na hatimaye mtamaliza mwaka huu vizuri.
And I bless you in the name of the Lord to become those who make 2026 a year of opportunity for salvation and eternal life, a year of opportunity for healing and answers, and a year of opportunity for blessing and growth.
Na nawabariki kwa jina la Bwana ya kwamba mtafanyika watu ambao mtageuza 2026 iwe ni mwaka ya fursa ya wokovu na uzima wa milele, mwaka wa fursa ya uponyaji na majibu, mwaka wa fursa ya baraka na kukua na kuendelea. Amen.